Mtazamaji wa TBC1, karibu. Hapa ni Geita katika maonyesho ya teknolojia na uwekezaji wa madini, ambapo hapa tuko katika kutazama wadau mbalimbali ambao wamefika hapa kuonyesha bidhaa na huduma zao. Hapa tumefika katika kijiji cha Bima. Ni kijiji ambacho kiko chini ya mamlaka ya usimamizi wa bima, ambapo hapa tunakutana na wanakijiji sasa ambao ndio wanabima wenyewe, ambao watatuambia ni maonyesho gani yamewaleta hapa na nini hasa wanayo katika bidhaa zao. Naanza na kaka hapa, mambo vipi?
Safi, karibu.
Jina lako?
Naitwa Jafet Majigo, Mo Assurance.
Niambie Mo Insurance mnafanya nini hasa?
Tunatoa bima mbalimbali ikiwemo bima ya afya, bima ya magari, bima ya ajali, majanga ya moto na nyingine nyingi mbalimbali.
Maonyesho haya yamekuwa fursa vipi kwenu katika kutangaza huduma zenu?
Moja ya fursa ambayo maonyesho haya yanatupatia ni kukutana na wadau mbalimbali. Kama hapa wadau husika ni wadau wa madini, ila kuna wadau wengine wengi sana ambao wanakuja kupitia maonyesho haya. Kwa hiyo tunakutana na wadau mbalimbali ambapo yanatupa fursa ya kulink nao na kufanya biashara nyingine.
Hongera sana. Bado niko katika kijiji cha Bima na hapa niko na mwanakijiji mwingine. Jina lako?
Kwa majina anaitwa Madata Mwenge, ni afisa kutoka NIC Insurance. Tupo hapa katika maonyesho ya madini Geita. Sisi NIC Insurance tumekutana na wadau kuwauzia bima za mitambo, bima za ajali na bima za moto wakiwa wanafanya shughuli zao katika uzalishaji wa madini.
Bima za mitambo ikoje hii?
Hizi bima za mitambo zinawalinda dhidi ya uchakavu, uharibifu na ajali zinazokuwa zinatokea kwenye mitambo, aidha kutengenezwa au kununua mipya.
Hongera sana. Bado tuko katika kijiji chenu, tukipata nafasi tunaweza tukarejea. Niko na dada mwingine hapa ambaye ni mwanakijiji katika kijiji hiki cha Bima. Jina lako?
Asante, naitwa Mary Lawrence Maginga kutoka Sanlam General Insurance Company. Yes, na tuko hapa leo kwenye maonyesho haya na moja kwa moja tunatoa huduma zetu za bima. Ambapo sisi Sanlam General Insurance Company tunatoa huduma za bima za ajali na mali kama vile za magari, za nyumba na kadhalika. Kiujumla, chochote kile ambacho mtu kikipoteza kitakuathiri kiuchumi, basi Sanlam General Insurance tupo kwa ajili ya kukusaidia na kukatia bima. Mfano hata bima ya simu ipo.
Ikoje?
Bima ya simu unakuta kuna ndugu zangu tuna simu kubwa zina gharama, unaweza kuikatia simu yako bima, kuna television na kadhalika. Sio tu bima za magari, lakini chochote kile ambacho kikipotea kitakuathiri kiuchumi. Basi tuone sisi Sanlam General Insurance tutakukatia bima popote pale ulipo, na tumesambaa Tanzania nzima.
Hongera sana. Bado tuko katika kijiji cha Bima na hapa naona wanakijiji wengi kweli kweli ambao wako hapa kuonyesha bidhaa zao. Kaka, jina lako?
Naitwa Evans John. Hapa tuko kwenye kijiji cha Bima na kampuni ya MGen Tanzania Insurance. Yes, hapa kwenye kampuni ya MGen Tanzania tunahusika na mambo mbalimbali, kwa bima mbalimbali. Kuna bima ya kina mama polisi. Hiyo kwa mfano kwa wakati wa kina mama, bima ya kina mama katika comprehensive.
Ikoje hiyo kina mama?
Yes, kina mama polisi ukata comprehensive inakava vitu vingi kwenye gari. Kwa mfano mtoto watoto wanne na mikoba, bahati mbaya akipata ajali analipwa vile vitu vyote vile. Toa MGen Tanzania Insurance na bima ya kilimo tunayo.
Ikoje?
Hiyo tunapima kama kilimo cha kisasa irrigation.
Kile kilimo cha kisasa. Mimi ni mdau wa kilimo, kwa hiyo najua sana umuhimu wa bima katika kilimo.
Karibu sana.
Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika kijiji cha Bima katika maonyesho haya ya teknolojia na uwekezaji wa kilimo katika sekta ya madini. Jina lako?
Naitwa Renata Marco, natokea Milembe Insurance. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu wa madini na watu wengine, ila pia tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya kukata bima na kutoa elimu pia.
Bima yenu ikoje kwa kifupi tu?
Sisi Milembe Insurance tunatoa elimu, tunatoa bima za vitu vyenye thamani, hatutoi bima za maisha na afya. Kwa hiyo tunatoa kama magari, nyumba, vioo, kusafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda nje au nje kuja Tanzania.
Kwa hata kwenye madini nyie mnahusika sana.
Tunahusika kila kitu, tunatoa huduma.
Hongera sana mwanakijiji wa kijiji hiki cha Bima. Jina lako?
Kwa majina yangu naitwa Paulo Joseph Elikana kutoka kampuni ya Bumaco Insurance Company Limited. Tupo hapa kwenye maonyesho ya madini hapa Geita. Sisi kama Bumaco tumejumuika kwenye kijiji cha Bima. Tunatoa bima mbalimbali zikiwemo bima za mkono wa pole, bima za mikopo, bima za magari, bima za ukandarasi, bima za usafirishaji wa mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tupo hapa kwenye maonyesho, tunawakaribisha Watanzania wote wajumuika kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kujifunza aina mbalimbali za bima.
Hongera sana bwana. Na nikutakia kila la heri. Niko na mwanakijiji kwingine. Mambo vipi?
Salama tu.
Jina lako na wewe unatokea katika bima gani? Maana naona hapa kila mwanakijiji amekuja na kifurushi chake.
Sawa, asante, karibu sana. Kwa majina naitwa Edi Mwamnyanyi, natokea katika kampuni inaitwa Bumaco Life Insurance. Ni kampuni inayotoa bima za maisha, ikiwemo bima kwa ajili ya elimu, bima kwa ajili ya vikundi, bima za mikopo na bima za maisha kwa ajili ya taasisi mbalimbali. Kwa hapa kijiji cha Bima tunakaribisha wananchi pamoja na Watanzania ambao wako maeneo ya karibu kuja kujifunza kuhusu bima za maisha katika kijiji chetu. Karibuni sana.
Ukisema bima ya maisha kwa kifupi kidogo unamaanisha nini?
Namaanisha bima zinazohusiana na watu, ambako kwenye hizi bima za maisha kuna bima za elimu, bima za mikopo na bima za vikundi, tunaziita bima za mkono wa pole. Hizi tunatoa kwa ajili ya SACCOS, vikoba na taasisi pia. Karibuni sana TBC.
Shukrani sana. Niko na bwana mwingine hapa ambaye pia naye ni mwanakijiji wa kijiji hiki cha Bima. Jina lako?
Jina langu naitwa Audi Fasiriwa, natoka katika kampuni ya bima ya Alliance Insurance. Tupo katika kijiji cha Bima kwenye maonyesho haya ya Geita. Tupo kwa ajili ya kwa lengo kubwa la kutoa elimu na vile vile pia kuuza bidhaa zetu.
Bidhaa gani mnazo?
Tuna huduma ya bima za jumla, tuna bima za magari, bima za nyumba, bima za mashine na bima nyingi, kilimo, ufugaji. Hivyo tunawakaribishe watu wa Geita na maeneo ya jirani kwa pamoja waje wajifunze kuhusu bima na vile vile wakate bima.
Hongera sana. Nami nitakuja kukata bima. Jina lako kaka?
Kwa majina naitwa Ismail Ali Habibu, natokea shirika pendwa kabisa la bima Tanzania, Zanzibar Insurance Corporation ZIC. Kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji, tupo hapa katika maonesho ya 7 ya teknolojia ya madini kuwakaribisha wadau wote waliokuwepo katika maonesho haya pamoja na wa nje ya maonesho, tukimaanisha mkoa wa Geita na mikoa ya jirani, kuja kupata huduma zetu za bima tunazotoa sisi kama ZIC, lakini pia kuja katika kijiji chetu cha Bima kwa ujumla kupata elimu ya bima, pia kupata ushauri jinsi gani wanaweza kukatia bima kulinda mali zao pamoja na vitu vyao kwa ujumla.
Hongereni sana. Muda wetu sio rafiki sana, ndio maana tunakimbia kimbia. Niko na
Mr. Makongoro, natokea kampuni ya bima za afya Jubilee Insurance. Ni wauzaji wa bima za afya kwa watu wote wa umri wote wa rika zote kuanzia mwaka 0, kwa maana ya mtoto mdogo kabisa anaweza kakatiwa bima akiwa peke yake, lakini vile vile tunakata bima za watu wa umri wa kati kuanzia miaka 18 mpaka miaka 60, lakini vile vile tuna bima za wazee kuanzia miaka 61 mpaka 80. Tunawakaribisha wadau wote waje wapate elimu ya bima, waweze kukatia bima kwa ajili ya kulinda afya zao. Jubilee Insurance tupo kwa ajili ya kuhakikisha afya za Watanzania zinaimarika zaidi na wanapata manufaa zaidi. Karibuni sana Jubilee Insurance.
Hongera sana na karibu pia TBC. Niko na mwanakijiji mwingine, jina lako kaka?
Naam, naitwa Mr. Alfani Jumanne Isango, ni afisa ubora kutokea Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Sisi kama TIRA tuko hapa katika kijiji cha Bima na tunahakikisha kabisa huduma zote zinazotolewa na TIRA zinapatikana katika kijiji hichi. Tuko hapa tunafanya usajili wa watoa huduma na kama mnavyoona tumeongezana na watoa huduma wengi, zaidi ya watoa huduma 16 wapo katika kijiji hichi cha Bima. Hivyo tunawakaribisha kabisa Watanzania waje hapa katika kijiji cha Bima kuweza kupata na kutatua changamoto zao zote za kibima. Hii ni kama tunasema kituo cha maarifa ya bima. Tunawakaribisha sana Watanzania na Wanageita. Karibuni sana Watanzania. Naam.
Shukrani sana.
Naam.
Mtazamaji wa TBC1, hiki ndicho kijiji cha Bima na naweza kusema mwenyekiti wa kijiji hiki sasa ni mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA, ambao sasa ni zamu ya mimi kuzungumza nao. Ngoja nizunguke kidogo niongee na kiongozi hapa. Kiongozi, jina lako?
Mimi kwa jina ninaitwa Aderikson Njuno, ni kaimu meneja wa kanda mamlaka ya usimamizi wa bima kanda ya Ziwa. Naam, tuwakaribishe sana katika kijiji cha Bima kama alivyotangulia kusema mwenzangu, lakini pia mmekwisha kupita na kuona wenzetu wadau wetu tunaowasimamia tuko nao katika hii kijiji, na hasa kikubwa tumeona tufanye kijiji kama kituo cha taarifa na maarifa katika masuala mbalimbali ya bima, kituo cha taarifa na maarifa. Lakini pamoja na hayo pia ni kituo cha huduma pia, kwa maana ya kwamba mwenye kuhitaji bidhaa za bima basi tumekuja nao wadau tunaowasimamia katika kutoa bidhaa za bima. Lakini mwenye kuhitaji huduma ya kimamlaka kwa maana ya kuingia katika soko la bima kama anataka kusajiliwa kama mtoa huduma pia zipo. Lakini pia mwenye changamoto yoyote ile, lalamiko, mgogoro, una shida katika Kupata bidhaa za bima au kutumia, unahitaji maarifa ya jambo fulani juu ya mkataba wako wa bima ulio nao, karibu. Na pia lengo kubwa la kuwepo katika maonyesho haya ya madini, tumekuja pia kuwaeleza hawa wawekezaji katika sekta ya madini, na hapa tunamaanisha wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje, lakini pia wawekezaji wadogo, wawekezaji wakubwa, kwa maana wachimbaji wadogo wadogo. Tumekuja kuwasogezea huduma za bima karibu na kuwafahamisha umuhimu wa kuwa na bima. Hususani kwa mfano wachimbaji wadogo, tumekuja kuwaeleza umuhimu wa bima. Unasikia kila siku wanapatwa na majanga, wengine wanafukiwa na vifusi wakiwa katika shughuli zao, afya, wengine wanapotelewa vifaa. Kwa hiyo tumeona tuwasogezee huduma karibu ili kuweza kuwafahamisha umuhimu wa bima, lakini pia kuwapatia hizo huduma. Na ndugu wa Tanzania na watangazaji, ni kwamba tunayo maelekezo kama mamlaka, at least mpaka mwaka 2030 wananchi 80% wawe wanafahamu maana ya bima ni nini, na at least 50% wawe wanaweza kutumia bidhaa za bima. Sasa tumeona ni bora tusogee katika kutekeleza hayo maelekezo ya serikali, lakini pia kuwafikia wananchi zaidi ili waweze kufahamu nini maana ya bima na waweze kupata kutumia bima. Asanteni sana.
Shukrani sana kiongozi. Niko na kiongozi mwingine hapa nihitimishe naye kutoka katika kijiji hiki cha bima. Kiongozi, jina lako nani na yapi hasa mnafanya hapa katika kijiji cha bima?
Okay, mimi naitwa Bahatisha Suleiman, ni meneja kanda wa shirika pendwa la bima nchini Tanzania, Zanzibar Insurance Corporation. Tuko hapa kama ni wadau wa bima, tukiwa tunawakilisha makampuni tofauti ambayo yamekuja hapa katika kutoa elimu ya bima zaidi.
Mafanikio yakoje tukihitimisha?
Mafanikio ni makubwa kwa sababu kubwa lilotuletea hapa ni kutoa elimu. Kwa hivyo tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa, watu wanaelewa na wanakuja katika banda letu kupata elimu zaidi. Kwa hivyo mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hivyo kama matarajio ya mamlaka ya bima nchini Tanzania kwamba tufikishe hii elimu zaidi katika jamii ya Tanzania ipate uelewa zaidi kuhusiana na masuala ya bima nchini Tanzania.
Shukrani sana. Mtazamaji wa TBC1, mimi kutoka hapa Geita nahitimisha hivyo kutoka katika kijiji hiki cha bima ambapo tumezungumza na wanakijiji ambao wao ni watoaji wa huduma za bima mbalimbali chini ya usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA. Kutoka hapa Geita mimi sina la ziada. Mimi ni James Lerombo.